Hivyo. Najua kuna sakata limetokea hivi karibuni na TRA isingeamka mapema, tulikuwa tuna hasara ya bilioni 200 zinakwenda kupotea kwenye mikono isiyo halali. Kwa hiyo TRA hongereni kwa kazi ile, lakini naomba muongeze jitihada kwenye maeneo hayo. Vile vile ninafahamu kuhusu ujanja wa baadhi ya makampuni yanayokwepa kodi kwa njia ya transfer pricing. Vitendo hivi vya kutotoa risiti, kughushi risiti za EFD na TES au transfer pricing kwangu ni dhuluma kwa serikali na kwa wananchi wa Tanzania. Hivyo nawataka TRA msimame kidete na kuchukua hatua kali dhidi ya uhalifu huu. Tunapotoa tuzo kama hii ya leo, ni vizuri.